Hayana maana hivi aliumbwa usiku ama mchana? Oh.
Tuweke sawa, sijui nahisi labda kiumbe ambacho kilichokuwa ndani huyu mwanangu mtarajiwa, nahisi ndo inakupa pressure ya kuwa hivyo sana.
Usinijaribu Raji, na upumbavu wako.
Umu ndani vituko na vibweka haviishi, hakuna amani kwenye familia, kaina nuksi, mapenzi ndani hakuna, imebaki chuki.
Hii dunia ni mzigo mzito umenielemea, haya nayopitia kama hatima yangu imenizidia, najikuta chini ya kisima chenye kina kizito, sina kunisaidia. Nilikosa malezi ya mama tangu nikiwa mtoto, naishi kama kindarakima. Mbona nimekosa ustamili, nisaidie Mola. Hatima, hatima yangu, hatima,
hatima yangu mimi,
hatima, hatima,
mama, mama,
hatima,
hatima yangu mbaya. Ah.
Hujambo mwanangu?
Si jambo, shikamoo.
Marahaba.
Ha, kilichokuleta kitu gani?
Kilichonileta kwako?
Eh, kimekuleta nini hapa nyumbani kwangu?
Mwanangu, mimi kuja kwako unaniuliza kimeleta nini?
Ho. Mimi na wewe tumeongea kwenye simu na tukaelewana. Nimekwambia hayo mambo ya huyo ndugu yangu usinishirikishe. Yule ni mtu mzima, atajipambania mwenyewe. Huwezi jua ameenda wapi. Kama ameenda kwa bwana yake je, afu sisi tuanze kuhangaika tunamtafuta. Roho juu juu watu wazima kitu gani? Ho, ana utoto gani yule? Mimi msinishirikishe kwenye ujinga wenu.
Samrati, mbona nikosea sana mwanangu? Kwa hiyo mimi siruhusiwi kuja nyumbani kwako? Eh?
Nilikuita. Nimekuita kwangu. Kwanza tangia mwanzo nilikuambia sitaki ndugu, jamaa anayekuhusu wewe yoyote, hata wewe mwenyewe akanyaga hapa nyumbani kwangu. Kimekuleta nini sasa leo? Sipendi mbumi mbumi. Mbumi. Sipendi.
Samrati, mpaka na jina langu unanitaja?
Wewe subiri. Usiende huko nje.
Nimebanwa.
Hebu tulia. Huko nje nahisi kuna serikali hapa. Wewe unajua unaishi hapa kimagendo.
Mimi najificha, nitajifunika basi.
Hebu sikia kwanza. Siku hizi watu wakiona sura ngine wanajua ni wa Zambia. Wewe. Huyu.
Shinji.
Sia. Unamsukuma nini? Mwenzio anaumwa huyu wifi.
Kumbe ndio maana ulikuwa unanizuia kuingia ndani. Mlikuwa mna mambo yenu mmeyapanga, si ndio? Shinji. Kila nikikutazama nashindwa kuelewa. Ulikuwa ukiniambia una mpenzi wako, ulikuwa unawasiliana naye sana. Anakupatia kila ulichokuwa unakihitaji. Hatimaye umekuja mpaka kwao. Shinji. Umeamua kutembea na bwanangu.
Sia.
Mbona mimi sielewi chochote hapa?
Mwanangu, umepata tu bwana mwenye visenti. Eh? Mpaka unaweza kumdharau mama yako mzazi? Eh? Umesahau ulipotoka? Leo mpaka nafikia sasa unanidharau mimi mama yako nilokuzaa.
Sikiliza, wewe una mume wako, mimi nina mume wangu. Sijui unanielewa? Una kwako, nina kwangu. Ya nini sasa tunaanza kuja hapa magetini mwa watu unaanza kupiga piga makelele? Nini lakini?
Samrati, unajua unanikosea sana. Eh? Hivi unajua ni tabu gani nilizozipata kuzunguka mpaka nimepapata hapa nyumbani kwako? Eh? Nimekuja hapa kwa sababu mdogo wako haipo nyumbani toka juzi. Eh? Sijui yuko wapi. Simu yake nampigia hapokei. Nimekuja kwa dada yake nikupe taarifa tujue jinsi gani kumsaidia mdogo wako. Unakuja nakuja hapa unanitolea maneno machafu. Ndio nilivyokufundisha mimi hivyo?
Yule ni mtoto mdogo.
Hata kama ni mtu mzima huwezi kujua amepata matatizo gani Samrati.
Misungusungu sasa.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Mama, nini si uende? Eh? Ondoka, sitaki miongo kukuti hapa. Toka bwana, toka.
Nalikeshaga nyumba za ibada kukuombea ili uje kuwa mtoto bora. Huyu ndiyo mama yako alopitia tabu kara. Huyu ndiyo mama yako. Huyu ndiyo mama yako alopitia shida na njaa. Huyu ndiyo mama yako. Kuna watu walishampoteza mama.
Yaani rafiki yake ndo anamuona wa maana. Mama yake mzazi sina maana leo Samrati. Wewe laana na kuhusu.
Kuna watu walishampoteza mama, wanatamani sana mapenzi ya mama. Kuna watu wamesharogewa mama zao, wanahangaika kuwatibu mama zao, ila haiwezekani.
Uelewi kitu gani ambacho uelewi? Ingali nimekukuta kwao, na maana umetoka huko nyumbani umekuja mpaka kwao kwa mpenzi wako. Nakumbuka maneno ya mwisho uliniambia unaenda kuonana na mpenzi wako, au sio wewe? Sasa hivi kitu gani ambacho ukielewi? Sawa, nashukuru kwa hilo. Wewe hadi wewe wakunifanyia mimi hivi?
Hapana rafiki yangu, sina ninachokijua.
Sawa, malengo yenu yametimia.
Mimi sina kosa lolote hapa.
Sinji, umekuja kwa mpenzi wangu, bado unaniambia huna makosa yoyote eh? Okay, sawa, vizuri sana, vizuri. Kwa heri.
Tuzungumze, usiondoke. Tukae basi tuzungumze Sia.
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha. O, mapenzi hayajaribiwi, hayaonji kama chumvi.
Kumbe mnajuana? Ndio, ni rafiki yangu mimi. Kwa hiyo umechukua namba mwanaume wake ili uwe mpenzi wake. Mkiachana na rafiki mwao wakiweza, si ndio? Hapana. Hivi tu utaiweza eh? Ah. Utaiweza hutaiweza? Ndio tukwambia kwa uende nyumbani kwenu hujataka, si ndio? Ah, utachezea akili yangu eh. Haina shida.
Mama, naomba niwie radhi sana kwa tukio ambalo limetokea hapa hivi karibuni, kwa sababu mimi sio kusudio langu haya yote yatokee. Unajua mama, Samrati wakati naanza naye katika mahusiano hakuwa vile. Kwa hiyo amekuja kubadilika Sasa hivi baada ya kushika ujauzito. Kwa hiyo mimi nadhani mpe muda, mpe subra, na maana kila kitu kitakaa sawa mamangu. Atabadilika tu, mimi na imani.
Hivi mimba yeye kabeba dunia nzima?
Hapana.
Mimba yeye ndo wa kwanza kubeba?
Hapana mama.
Ule ni mjeuri. Tena mjeuri haswa. Anaonekana kabisa kwamba ule jeuri. Sasa lisije likawa tatizo la kuwa mimi chanzo wa kuharibu ndoa yenu. Kama kuna uwezekano wa kuondoka mimi hapa niondoke, au kama vipi nirudi kule kwa mama hao.
Kwa nini uende kwa mama Hawa tena? Mama, huwezi kwenda kwa mama Hawa. Angalia hapa, mimi naenda nyumbani kwangu kwa mwanao. Na unakumbuka kwamba mimi sasa hivi ninahitaji mapenzi kutoka kwako mama. Malezi yako mama yangu. Unajua muda mrefu sijakaa na wewe. Sasa yani itokee nini kumisi nije kwa mama Hawa? Hapana mama. Nakuomba mamangu. Naomba amvutie subra, atakaa sawa. Kila kitu kitakaa sawa mamangu. Please nakuomba.
Sawa.
Sawa basi mimi ngoja niendelee kukuandalia dambo dambo kidogo hapa.
Hii dunia ni mzigo mzito umenielemea, haya nayopitia kama tima yangu imenizidia, najikuta chini ya kisima chenye kina kizi.
Raji! Raji! Raji!
Raji, Raji, kama angekuwa sangeitikia. Mpaka haitiki maana yake hayupo. Bado endelea kupiga makelele.
Huyo ndiyo mama yako.
Mimi nilikuwa nataka huyo mumeo, nilikuwa nataka nimuage. Kuna sehemu kule naenda kuangalia watoto.
Nakuchukia kutoka ndani ya moyo wangu. Nakuchukia we mama. Nakuchukia we ajuza.
Tena wakome kuniita ajuza. Iwe mwanzo wako na mwisho wako, mpumbavu mkubwa. Unavyoona nakukalia kimya. Sitaki uniite ajuza. Mimi naitwa Mama Nyonzo au Mama Raji, nimekuja kulikuta huko Dar es Salaam. Hili jina. Mimi mwanangu nimemzaa namuita Nyonzo.
Ongera. Ndani ya nyumba yangu mbwa ananibwekea. Eh? Unabweka ndani ya nyumba yangu. Unanipazia sauti kabisa? Wewe bibi wewe. Afu sura yako mtu akiangalia tu moja kwa moja anajua kama wewe mchawi. Wewe mchawi, ndio maana hata kijijini kwenu ilikushinda ukaja kuuza tembele da. Mwanga. Unanuka moshi. Yaani unanuka dawa za kuchoma hizi.
Mimi? Mimi mwanga.
Vipi tena wewe huko bibie?
Yaani wewe acha. Kumbe huyu binti alichukua namba kwa rafiki yake Sia.
Usiniambie.
Kumbe Sia ni mtu wake wa karibu sana, yaani rafiki yake. Akachukua namba ya Mabuga akampigia. Nia yake kwamba kumtaka kimapenzi Mabuga.
Nakwambia mimi nilikwambia huyu binti nafsi yangu toka mwanzo ilimkataa. Kwa sababu tuwe kwa haraka haraka tu jamani. Mtu kaja hapa, oh nimebakwa nimebakwa. Wale wanajuana.
Kabisa.
Kwa sababu hivi kama kweli mtu una ujana wako, unapata wapi nguvu ya kuweza kuiba namba ya bwana wa rafiki yako? Unawasiliana naye mpaka imefikia hatua hiyo ya kuja kubakana? Kweli?
Hawezi kuwa na ujana, ni mjanja.
Yaani yule hakubakwa, ila walibakana tu na kaka yangu. Ameyatafuta tu njia ya kuja kuingia hapa kwetu. Mimi nimeshuhudia ujue. Na pale sijataka mimi hata si anione. Maana sisi wote tutaonekana kasoro adabu, atakuja mimi kunishushia shuzi. Sitaki kabisa ni katika kundi la wakosefu. Na ndio maana nimechunda huku kimya, nimebunda. Nimeona mimi pale. Sasa nisikilize. Mwendo ni ule ule. Yaani mshikamano wetu uwe ule ule. Kama tulivyopanga mimi na wewe ndugu wangu. Hapa tumsubiri Mabuga aje. Aje achukue goma lake wasepe.
Sawa kabisa. Kwa sababu hii ishakuwa balaa. Huyu kashatuletea sisi ubaya. Wewe unafikiri tunajiteteaje kwa Sia?
Sana sana. Si anachukuliaje sisi? Hasa mimi alinikuta hapa nyumbani kumkatalia kuingia ndani. Ndio kashababa kabisa niko pamoja na ubinti hapa.
Tena wewe ndo wajumbe. Utaonekana hivyo hivyo na roho za wajumbe. Pole udugu wangu.
Mkosi ushanikuta mimi tena.
Tena.
Mtihani sina hata raha kwa kweli.
Unasema nyumba ya kwako?
Wewe ya kwako? Ya kwako? Ungekuwa na ya kwako wewe usingekuja humu ndani ili tubanane na mimi. Sijui unaelewa? Mimi mke wake. Wewe nani? Takataka. Kwa hiyo mimi nikiingia na mume wangu na kwamba mimi mume wangu wote ingia ukampe. Shika adabu yako. Tena kama unaondoka fanya uondoke haraka haraka. Chap chap.
Unazidi kunitusi. Tena unazidi kunitusi, unazidi kunionea. Nione kama mamako mzazi mimi. Na tatizo gani mimi mpaka wewe unanitusi kama hivi? Nimekufanya nini toka nimefika? Nishawahi kutukana? Mbona nikosea adabu?
Kwa nini unamchulia nani? Kinachokuuliza kitu gani? Si ni ukweli? Ukweli unauma. Wewe lia hapo, maliza, futa machozi yako, tembea na Bwana.
Sasa mwambie mumeo mimi naondoka. Na ndavyoondoka sirudi tena hapa. Umenielewa? Naomba uage na nguo zangu umenisitupia pale. Wakati nguo zangu niliziweka nje.
Toka bwana, fanya haraka tena sitaki kukuona. Yaani mbio mbio, kimbia.
Asante. Mimi naondoka. Kwanza sio mwanamke wa maana. Kazi kuvaa vinjunga tu na kukaa kauchi, pumbavu wewe.
Ndio alichokipendea mwanao mpaka leo hii yupo na mimi.
Angalia miguu yake kama banio la ugali.
Maneno ya mkosaji, fanya uende bwana we. Ha! Mama, mimi mamangu umewahi kumuona?
Humu ndani vituko na vibweka haviishi, kuna amani kwenye familia kaina nuksi.
Wenye wapo kweli hapa. Hodi mama. Wenyewe. Mama.
Hey, mama. Wow. Jamani mama, karibu.
Asante mwanangu.
Subiri kuletee kiti.
Nilijua upo kabisa. Sasa nilipokukuta.
Hatima yangu itakuwaje?
Asante.
Mama.
Yaani kati nakuja nasema si nitapotea njia hii.
Alo, una kumbukumbu wewe.
Yaani wewe acha. Mwanangu mimi nimekuja.
Ndio mama.
Hujaji nilikuja hapa nimekuja naye. Mawili au moja. Mwanangu mimi hapa sitoki. La kwanza hiyo. Sitoki kabisa, nilichokikuta huko mama moto.
Mama, mbona sajabisha shida nini? Kwani yule alikuja kuchukua kwa simu mwanao?
Mwanangu kabisa yule wa kuzaa mwenyewe. Yaani katoka hapa ananiambia mama mimi nimeoa.
Ndio.
Si umesikia hapa? Naenda kule. Yaani yule mwanamke sio mwanamke, jini. Tena jini lenyewe la mguu mmoja mwanangu.
Mama, kwani kulikoni?
Yaani hata simjui tu yule mwanamke alivyo. Tena afai katika jamii yule mwanamke. Tumekaa pale tumefika yeye hayupo. Mara tuongea kidogo kaja.
Ndio.
Alipofika pale anapita na simu yake, halo, si nini? Anamlopokea, mara anaita mama, mara analopoka. Sasa si ni mamake mzazi, mimi na wewe hatujui. Basi anatupita tu. Na mume nimekaa naye hapo. Mume anamuita, "Wewe mke wangu." Si nani vile jina lake nimelisahau. Wewe nioni nimekaa mimi na mama hapa? Wewe nioni? Mama alivyotoa ile simu, kwani nioni naongea na simu?
Mama. Mama.
Bwana niachie kelele, mamako hayupo huko ndani. Angekuwa sangeitika. Yaani huniamini, nimeshakwambia hayupo.
Mungu ni nani?
Mie tena. Mimi nijue mamako alipo, sijui mamako alipo.
Mama yangu alilala ndani. Sawa? Sasa natoka nije kuzungumza na mama yangu hayupo, alafu wewe umekaa hapo sebuleni. Kwa hiyo si muda mwingi mimi toka niingie ndani kubadilisha nguo. Sawa? Kwa hiyo Samlati, please. Naomba niambie mama yangu yuko wapi?
Mimi najua mamako alipo. Eh? Anapoendaga huko kwenye mambo yake mimi naendaga naye. Tuheshimiane. Sijui mamako alipo. Sijui.
Kwa hiyo unataka uone upande sura yangu, si ndio?
Kumbe naona upande wa pili na ilikuwa sijui. Aya, nionyeshe upande wako wa pili. Mama yako alipo sijui. Unataka nifunge pingu nipeleke kituoni. Sijui mama yako alipo. Nimemaliza.
Unaomba hata kujua kwamba huyu mgeni wala nini, yule mtoto heshima hana hata kidogo, sio kazaliwaje.
Yaani hawa wanawake wengine matatizo sana. Tena sio madogo. Yaani mtoto wako umemtafuta siku nyingi. Hatimaye leo umekuja kuonana naye. Tena Mungu amejalia umemkuta na maisha mazuri. Ukae pumzike, ule mema ya mtoto wako leo atafute, tena mambo yenyewe ndo haya.
Yaani mama, mimi hata siongei, sina neno. Nimekaa kule, mama basi ngoja nikakununulie nguo nyingine, mimi sawa. Kaenda kanunua vizuri kaniletea. Mama nguo ipe timbwa hiyo alivyokuja kuiona yeye, kaikanyaga kanyaga na kwambia kaichoka kaitupa chini. Unajua chini?
Subhanallah.
Kaikanyaga kanyaga nguo ile kama sio nguo ya kuvaa mtu. Mimi naiokota lile nguo mama chozi hili. Hamna yule mwanamke sina. Sio usiku sio mchana na yule mwanamke.
Ndio maana naona ndugu yangu upiga kitu kipya.
Nimefua hivyo hii kwa mpango wa kunikanyagia. Mama, mambo pale yamezidi mama. Hivi nimetoroka.
Hivi unajua mimi wewe ni mama yangu mzazi, Samlati? Mama yangu mzazi. Nitakuja kukufanya kitu ambacho hujawahi kufanya kwenye maisha yako.
Nifanye. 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 Nifanye ufi mwanaume. Kwanza umekaa tu mama yangu mama yangu. Mimi security, mimi sungusungu mlinzi wake kumlinda yeye kwamba asitoke, asifanye nini, asifanye nini. Tuheshimiane. Na baadaye kunipalizia palizia sauti sipendi. Nifanye kitu chako, nifanye. Mama mama, kila mtu ana mama yake. Mwisho kumuona mamangu humu ndani, mbona haji mamangu? Kuacha kujiendekeza. Yaani najua humu ndani naishi na dume la mbegu lijali kabisa. Ila kwa hayo ambayo yanaendelea humu ndani nahisi kama naishi na shoga yangu. Mapumbavu wako endelevu.
Hatima yangu mimi naishi kama kindarakima, sijui na nuksi gani au nyota yangu ya gundu, maisha kishetani yalojawa maumivu. Nilimpenda simuoni, nasikia tetesi tu, anaishi kama msukula sababu ya ujinga wangu. Mapenzi yamenizidi nguvu, nafukuza di mama roniza, mbona nimekosa ustamili, nisaidie Mola. Hatima, hatima yangu, hatima,
hatima yangu mimi,
hatima, hatima,
mama, mama,
hatima,
hatima yangu mbaya.
Kamanda TV namba moja.